Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe sana. Na kila sababu ya kumshukuru Mwenyezi Mungu kwa majira na saa kama hii ambayo ametupa tena kibali cha kuja madhabahuni kwake. Ninamshukuru Mwenyezi Mungu kwa ajili ya mtumishi Gideon na mke wake na familia yake. Namshukuru Mwenyezi Mungu kwa ajili ya wahudumu wote wa madhabahu ya Mlima Moria na watendakazi wote wa Gidion Online TV. Pia namshukuru Mwenyezi Mungu kwa ajili yako wewe mtazamaji wa kipindi cha Gidion Online TV na wale wanaofuatilia na ambao wako njiani kwa ajili ya kufika mahali hapa. Ninamshukuru sana Mungu kwa ajili yenu. Mungu awalinde na kuwatunza. Bwana Yesu asifiwe. Karibuni sana sana sana. Leo tunaendelea na kipindi chetu ambacho kipindi kilichopita tulikuwa tunaongelea kuhusu nafsi. Nilisema ya kwamba ni vitu vitatu ambavyo tunatakiwa tuvikomboe, ambavyo ni nafsi, roho na mwili. Leo tutazungumzia kuhusu roho. Karibuni sana, simameni tumshukuru Mungu kwa ajili ya neno. Baba, katika jina la Yesu Kristo, tazama wanao tuko mbele zako, tunakushukuru, tunasema ni asante kwa majira na saa kama hii Bwana. Tazama ni asubuhi nyingine ambayo Bwana umetupa neema ya kuja madhabahuni kwako. Tunakushukuru tukisema ni asante Bwana, maana umetupa tena neema hii. Wako wengi ambao hawakupata kibali cha kufika mahali hapa. Baba, ninakushukuru kwa ajili ya neema hii, maana sio kwa uweza wangu wala sio kwa mamlaka yangu. Ninasema ni asante Bwana. Baba, ninakushukuru kwa ajili ya wote walioko mahali hapa. Ninakushukuru kwa ajili ya ili kusanyiko Bwana. Ninawasogeza mbele zako Mungu. Ninaomba ukaachilie rehema na msamaha kwa ajili ya kila mmoja aliyoko mahali hapa. Yamkini yeye Bwana kuna jambo lolote lile ambalo halikupendezi ndani yetu, tunaomba utusamehe, tunaomba uturehemu, tunaomba utuoshe kwa damu ya mwana kondoo iliyomwagika pale msalabani. Maana Bwana, tukisema hatuna dhambi twajidanganya na kweli haimo ndani yetu. Tunatoa hiyo damu yako Yesu, tunajitakasa mwili na roho na nafsi. Baba, tazama wanao majira na saa hii tunasogea mbele zako. Roho Mtakatifu tunamwalika ashuke mahali hapa, awe pamoja nasi akatufundishe. Roho Mtakatifu, karibu ingie ndani yangu ukanifundishe. Mimi ni chombo tu, naomba wewe kamata fahamu zangu, akili zangu, ili nikapate kunena yale yanayokupendeza wewe Bwana. Roho Mtakatifu, naomba ukaachilie usikivu mahali hapa. Zaidi ya yote, Mungu, ninakwenda kinyume na roho zote za mpinga Kristo. Ninaharibu kila falme na kila mamlaka. Ninakamata kila ufalme wa wachawi, waganga, mapepo na majini na Lusifa na majeshi yake. Ninawafunga kwa minyororo na kwa pingu za chuma na wasweta kuzimu kwa jina la Yesu. Natangaza kuwe shwari kuanzia sasa katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti, Mungu mkuu aliye hai. Amen. Bwana Yesu asifiwe. Tukae watu wa Mungu. Tuanze somo letu, tunajifunza kuhusu roho ni nini. Roho ni chanzo cha uhai wetu. Mwanadamu alipoumbwa na Mwenyezi Mungu alifinyangwa, ni mavumbi alifinyangwa, akapulizia pumzi ya uhai. Na baada ya kupulizia pumzi ya uhai, mtu akawa nafsi hai. Kwa hiyo mtu wa Mungu, vitu vitatu ambapo ni mwili, roho na nafsi, tunatakiwa tuwe tukivikomboa mara kwa mara ili tusitende dhambi, tuanguke dhambini. Kwa sababu mwili unasababisha roho inaanguka, na roho inasababisha mwili, na nafsi inasababisha vyote pia vinashirikiana katika kuharibu utu wa mtu. Bwana Yesu asifiwe. Tuone kwamba kazi ya roho. Roho humuunganisha mtu na Mungu. Ukiwa na roho wa Mungu ndani yako, umeunganishwa na Mungu, unatenda yale yanayompendeza Mungu. Lakini roho yako ikiingia dosari yoyote, unajitenga na Mungu, na Mungu anakaa mbali na wewe, na roho pia itakaa mbali na wewe. Utabaki na nafsi na mwili, lakini roho haitafanya tena kazi ndani yako, maana umeshaihuzunisha. Bwana Yesu asifiwe. Ya pili, roho hufanikisha ibada ya kweli. Katika ibada, ukitaka kufanya ibada, unatakiwa ufanye ibada katika roho, kwa sababu Mungu ni roho, nao wamwabuduo Wamwabuduyo yeye wanatakiwa wamwabudu katika kweli na roho. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo ukimwabudu Mungu ukiwa katika kweli na roho, yale maombi unayoomba yatapata kibali mbele za Mungu, kwa sababu umeweka ushirikiano kati yako wewe na Roho Mtakatifu na Mwenyezi Mungu. Bwana Yesu asifiwe. Chochote unachotaka kufanya huwa kinatokea rohoni. Jambo ambalo umewaza nilifanye, lile jambo linatoka rohoni. Liwe baya, liwe zuri, linatoka rohoni. Ya nne, roho hupokea mafunuo. Roho hupokea mafunuo kwa sababu mambo ya rohoni hufunuliwa katika roho ya mtu. Tuangalie katika kitabu cha Ufunuo, tutasoma na kuelewa zaidi kuhusu roho inapokeaje mafunuo. Bwana Yesu asifiwe. Nami nasoma kwa msaada wa Bwana. Ufunuo wa Yohana sura ya kwanza mstari wa 9 mpaka 11a. Mimi Yohana ndugu yenu na mwenye kushiriki pamoja nanyi katika mateso ya ufalme na subira ya Yesu Kristo, nalikuwa katika kisiwa kiitwacho Patmo kwa ajili ya neno la Mungu na ushuhuda wa Yesu. Nalikuwa katika roho siku ya Bwana, nikasikia sauti kuu nyuma yangu kama sauti ya baragumu ikisema, haya uyaonayo uyaandike katika chuo, ukayapeleke kwa hayo makanisa saba. Bwana Yesu asifiwe. Tunaona huyu ni Yohana, alifunuliwa mambo ambayo anatakiwa ayapeleke katika makanisa saba, ambayo ni ya kuhusu ujio wa Bwana wetu Yesu Kristo, siku ya mwisho itakavyokuwa, mambo yatakavyokuwa. Kwa hiyo Mungu alitoa hayo mafunuo na Yesu akaona kwamba mtu ambaye anaweza kuyapeleka hayo mafunuo vizuri ni Yohana. Yohana akiwa katika kile kisiwa ndipo hayo mafunuo yakamjilia. Ndio maana nimesema hapa roho hupokea mafunuo. Bwana Yesu asifiwe. Ya tano, roho ni chanzo cha imani na inatuwezesha kumjua Mungu sawasawa. Usipokuwa na roho huwezi kumjua Mungu sawasawa. Au ukiwa umeihuzunisha roho, tayari umeshatoka kwenye uwepo wa Mungu. Unatakiwa uwe mnyenyekevu, uwe na roho iliyopondeka, roho yenye kunyenyekea, ndipo utakapomjua Mungu sawasawa. Bwana Yesu asifiwe. Wengine hapa tunaona kazi ya roho. Roho huwa anatufundisha na kutuongoza. Tunatakiwa tuongozwe na Roho Mtakatifu, tusijiongoze wenyewe. Tusifanye mambo bila kuongozwa na Roho Mtakatifu. Hata unapoingia katika maombi, mwombe Roho Mtakatifu akufundishe. Hata kama unavyoomba rehema, mwambie Roho Mtakatifu nisaidie, na Roho Mtakatifu atakusaidia kwa sababu aliletwa ili atusaidie. Tuangalie Yohana 14 mstari wa 26. Yohana 14 mstari wa 26. Nami nasoma kwa msaada wa Bwana. Lakini huyo msaidizi, huyo Roho Mtakatifu, ambaye Baba atampeleka kwa jina langu, atawafundisha yote na kuwakumbusha yote niliyowaambia. Bwana Yesu asifiwe. Roho Mtakatifu ndiye atakayetufundisha, ndiye atakayetuongoza katika kazi zetu. Tumshirikishe Roho Mtakatifu. Hata unapotoka nyumbani unaenda kwenye biashara, mshirikishe Roho Mtakatifu. Mwambie Roho Mtakatifu, majira haya na saa hii ndipo ninapoenda kazini, ndipo ninapoenda kwenye biashara, ndipo ninapoenda kwenye ibada. Naomba unifundishe na uniongoze. Roho Mtakatifu atatenda. Bwana Yesu asifiwe. Pasipo kumkosea Roho Mtakatifu, yaani utakula mema ya nchi. Kwa sababu gani? Utafanya mambo yako kwa wepesi. Kila utakachokifanya kitakuwa chepesi. Lakini utakapomhuzunisha Roho Mtakatifu, Atakuacha na atakuwa adui yako. Roho Mtakatifu yeye ni mtakatifu, anataka watu watakatifu. Sasa utakapomhuzunisha, yeye atakuacha na atakuwa adui yako. Tuangalie Isaya 63 mstari wa 10. Hiyo mtu wa Mungu ni mistari ambayo unatakiwa uwe makini nayo ili ujue kazi za Roho Mtakatifu na utaenendaje na Roho Mtakatifu, kwa sababu sisi tumeumbwa kwa mfano wa Mungu. Tunatakiwa tukae katika utakatifu, tunatakiwa tuishi kiutakatifu. Bwana Yesu asifiwe. Lakini nasoma Isaya 63 mstari wa 10, nami nasoma kwa msaada wa Bwana. Lakini wakaasi, wakamhuzunisha Roho yake Mtakatifu, kwa hiyo akawageukia, akawa adui, akapigana nao. Bwana Yesu asifiwe. Yaani hapa wakati wana wa Israeli walivyokuwa wanatoka kule Misri, Mungu aliwapa malaika ambaye kwa sasa ni Roho Mtakatifu. Alipowapa yule malaika akawaambia, angalieni msimkosee njiani. Lakini wale wana wa Misri walimkosea, malaika aliwageuka, Roho Mtakatifu akageuka, akawa adui yao, akawapiga, wakapata shida. Ndipo wakamlilia tena Mungu, na Mungu kwa kuwa ni Mungu wa rehema akawasamehe. Mimi na wewe kuna mahali ambapo tunapita, kuna pito ambalo tunapita, au watoto wetu au familia zetu, tumemkasirisha Roho Mtakatifu. Dhambi zote ufanye, lakini usimkufuru nani? Roho Mtakatifu. Yamkini tumeshamkufuru Roho Mtakatifu kwa namna moja au nyingine. Kwa hiyo mtu wa Mungu, siku ya leo tumepata nafasi ya kuja kuiombea, kuomba kwa ajili ya Roho Mtakatifu. Yamkini tumejitenga naye, yamkini tumemkosea, yamkini tumemweka pembeni. Roho Mtakatifu anaangalia tu, tunaondoka sisi kama sisi, tukifikiri ya kwamba tumejazwa na Roho Mtakatifu, kumbe kuna mizimu, kuna wachawi, kuna waganga wanakuendesha. Lakini ukiwa na Roho Mtakatifu hakuna roho yoyote ya kuzimu itakayokugusa, kwa sababu Roho Mtakatifu ni moto, tena ni moto ulao. Kwa hiyo mtu wa Mungu, tuombe rehema kwanza, tuombe rehema kwa Mwenyezi Mungu. Tumekosa, ndio maana wengine biashara zao haziendi, watoto wamekuwa wakihangaika wakizurura, kazi zimekuwa za kusuasua, ajira hakuna. Hata katika huduma unakuta unafanya huduma haisongi mbele kwa sababu umemwacha Roho Mtakatifu. Lakini tutakapoomba rehema, Mungu wetu ni Mungu wa rehema na rehema zake ni mpya kila siku. Atatusamehe, ataturehemu, ataturejeshea tena Roho Mtakatifu atufinyange kwa upya. Twende mbele za Mungu tuombe rehema. Baba, katika jina la Yesu Kristo, tazama wanao tuko mbele zako Bwana, tunaomba rehema, tunaomba msamaha Bwana pale ambapo tumemkosea Roho Mtakatifu. Tunajua ya kwamba kama tumemkosea Roho Mtakatifu, Mungu tumekukosea na wewe, tumemkosea na Bwana Yesu, kwa sababu nyie mko katika utatu, mko Baba, Mwana na Roho Mtakatifu. Tazama e Mungu, nafsi yangu yamkini imemhuzunisha Roho Mtakatifu. Ndio maana Bwana, kila ninalolifanya halisongi mbele, kila ninalolifanya halionekani. Baba, ninaomba rehema. Baba, ninaomba msamaha. Tazama baba huyu, tazama mama huyu, wamekuja mahali hapa Bwana, wamelisikia neno lako, wamesikia ya kwamba Mungu, ukimkufuru Roho Mtakatifu au ukimkasirisha Roho Mtakatifu atakuacha. Yamkini Bwana, magonjwa anayopitia ni pale alipomkufuru Roho Mtakatifu, ni pale ulipomtendea, ukatenda miujiza mbalimbali, ukatenda ishara mbalimbali, lakini yeye hakuona, akasema hapa hakuna Mungu, akasema hapa hakuna uponyaji. Bwana, hiyo ni dhambi amefanya, amemkasirisha Roho Mtakatifu. Ninaomba rehema kwa ajili yake, ninaomba msamaha kwa ajili yake, ninatubu Baba, tusamehe, tusamehe Jehova, samehe baba huyu, samehe mama huyu, pale ambapo Bwana walifika katika madhabahu yako, wakaona ukuu wako, wakaona matendo yako makuu, lakini walivyofika njiani Bwana wakasema pale hakuna Mungu, hakuna Mungu, bali Bwana wanatumia nguvu za giza. Kumbe wamekutukana wewe Mungu, wakifikiria kwamba ni mtumishi anayetumika mahali hapa, wakifikiri sijui ni nani wamemnenea, lakini kumbe ni Mungu wamekutukana. Kumbe ndio sababu Bwana Anguka, wengine wameanguka na magonjwa, wengine wameanguka biashara zao, wengine Bwana hata watoto wao wamekuwa hawaeleweki kwa sababu ya ile laana, laana ambayo Bwana umewatendea, umewapa baraka, lakini baraka wakazitapanya kwa sababu hawakuamini. Na wewe Bwana, wewe ni roho, tunatakiwa tuamini lile ambalo unalolitamka, tuliamini Bwana, tuliingize ndani ya mioyo yetu, tulitafakari, tuone matendo yako Bwana, tukayatangaze matendo yako, lakini tunatangaza mabaya. Tunaomba rehema Mungu, tunaomba msamaha Bwana, msamehe baba huyu aliyenena maneno kwa kinywa chake akahuzunisha moyo wake, akainamisha moyo wake, moyo wake umeinama, moyo wangu umeinama, ukisema ya kwamba hapa mimi siponi tena. Yamkini Bwana ningelisimama imara, nisingerudi nyuma, nisingesononeka. Moyo umeinama, moyo umehuzunika, nafsi yangu imeinama, nafsi imehuzunika. Tazama hata huu mwili ndio sababu ukapokea magonjwa, kwa sababu Bwana vyote hivi vitatu vinashirikiana. Baba ninaomba unisamehe, Baba ninaomba unirehemu, msamehe baba huyu, msamehe mama huyu, msamehe kijana huyu pale ambapo Bwana ameenenda kinyume na mapenzi yako. Na wewe ulitoa onyo Bwana, ukasema ya kwamba tusimkasirishe Roho Mtakatifu, nasi tumemkasirisha, amegeuka akatupiga, ametupiga kwa pigo la magonjwa, ametupiga kwa pigo la tauni, ametupiga kwa pigo la njaa, ametupiga kwa pigo la umaskini, ametupiga kwa pigo la madeni. Baba tunaomba utusamehe, tunaomba utusamehe Bwana, ukapate kutuondolea Baba, utuondolee hili pigo ambalo Roho Mtakatifu ametupiga, Roho Mtakatifu ameachilia kwa sababu ameghadhibika, kwa sababu amehuzunika. Baba tunaomba utusamehe, Baba tunaomba uturehemu, tuoshe na ututakase kwa damu yako Bwana, tuoshe na ututakase kwa damu yako Bwana. Tazama e Mungu, tumejinyenyekesha mbele zako. Wewe ni Mungu mwenye rehema, wewe ni Mungu mwenye rehema, unayerehemu maelfu elfu watu waliokukosea, nami nikiwa mmoja wao Bwana, na hawa watu wakiwa mmoja wao, tunaomba ukatusamee, tunaomba ukatuoshe kwa damu ya mwana kondoo iliyomwagika pale msalabani. Maana tukisema hatuna dhambi twajidanganya, na kweli haimo ndani yetu, na kweli haimo ndani yetu. Tunatubu kwa ajili ya uovu tulioufanya e Bwana. Tazama, tumewaza mawazo mabaya ndani ya mioyo yetu. Mioyo yetu tumewaza mabaya, tukanena mabaya, tukashirikisha moyo wetu kusema kuwaza maneno mabaya, moyo ukasononeka, nafsi ikasononeka. Ee Mungu, tunaomba uturehemu, tunaomba utusamehe. Samehe uovu huu Baba, samehe uovu wa wazazi wetu ambao unasababisha Mungu hatuwezi kupiga hatua. Msamehe baba huyu aliyesababisha Bwana anaingia kwenye shimo, shimo la kuzimu, nafsi yake ikainama, roho yake ikainama, roho yake ikahuzunika. Naomba e Mungu ukatuoshe na kututakasa kwa jina la Yesu na kwa damu ya Yesu. Tunakushukuru Mungu, tunasema ni asante kwa kuwa Bwana umeachilia neema yako na kibali, ukatusamehe, ukatuondolea uovu, ukatuondolea laana. Baba tunakushukuru Baba, tunasema ni asante majira haya na saa hii Mungu tunakurudishia sifa na utukufu, maana Bwana damu yako imeenda kunena mema kinyume na mabaya yote. Damu yako imeenda kutukomboa, damu yako imeenda kutuisha tena, damu yako imeenda kutufanya tena kiumbe kipya. Umetufinyanga tena kwa upya Bwana. Baba tunakusihi na kukuomba, tuumbie moyo safi, moyo safi, moyo uliopondeka, roho yetu ikapate kuondoa masononeko yote. Tufinyange kwa upya Bwana, finyanga moyo wangu, finyanga roho yangu, tufinyange kwa upya. E Mungu, tazama wanao, tunazidi kusogea mbele zako, tunazidi kukushukuru kwa sababu Mungu, pasipo neema yako, pasipo neema yako hatuwezi kukomboa hii roho ambayo imeingia kwenye shimo, ambayo imeinama, ambayo imesababisha miili yetu imedhoofika. Majira haya na saa hii Bwana, tazama niko mahali hapa, ninaenda kinyume na roho zote zilizoinama, ninaenda kuzikomboa kwa jina la Yesu na kwa damu ya Yesu. Ninakomboa roho yoyote ile iliyoingia kuzimu, roho yoyote ile iliyoingia dhambini, roho yoyote ile inayosababisha tunatenda dhambi, tunaenda kinyume na hizo roho, tunaenda kinyume kwa jina la Yesu na kwa damu ya Yesu. Tazama, tumemkasirisha Roho Mtakatifu, roho za kichawi zikaingia, roho za kiganga zikaingia, roho za kuzimu Zikaingia. Baba, majira haya na saa hii Bwana, ninatoa damu yako, ninafunga hizo roho za kuzimu, ninafunga hizo roho za wachawi, ninafunga hizo roho za waganga, ninazifunga kwa jina la Yesu na kwa damu ya Yesu. Baba, ninaomba sasa ukainue mioyo yetu Bwana, ukainue mioyo yetu ikutumikie e Mungu, tukapate kukutumikia katika kweli na roho, tukapate kukutumikia, maana wewe ni Mungu mweza wa yote, wewe ni yote katika yote Bwana. Tunakushukuru Mungu kwa kuwa umetusikia, kwa kuwa umetusikia na umefanya na zaidi ya kufanya. Asante kwa kumkomboa baba huyu, asante kwa kumkomboa mama huyu, asante kwa kumkomboa kijana huyu. Ni katika jina la Yesu nimeomba na kuamini. Mtu wa Mungu, simama tumshukuru Mungu kwa maombi tulioomba ya muda mfupi. Wewe unaona ni ya muda mfupi, lakini roho iliyokuwa imeinama, iliyokuwa katika masononeko, imekombolewa kwa damu ya Yesu. Amini. Roho yoyote ile inayoamini ndio inayokombolewa. Kile kilichokufa kinaenda kuwa hai, kwa sababu roho ikiinama ni kila kitu kimekufa, ni uhai hakuna katika kile kitu. Kwa hiyo Mungu ameturudishia tena uhai na uzima. Tumshukuru Mungu. Baba, katika jina la Yesu Kristo ninakushukuru, ninasema ni asante Mungu kwa kuwa umetupa neema ya kurudisha tena uhai na uzima katika afya zetu, katika kazi zetu, katika biashara zetu, kwa watoto wetu, kila eneo na kwenye utumishi wetu. Bwana, umerudisha ule uhai Mungu. Tazama, roho zetu zilikuwa zimekufa, roho zetu zilikuwa zimeanguka, roho zetu zilikuwa zimeangamia, lakini siku ya leo Bwana, baada ya kusikia neno lako Mungu, umeenda kufufua tena, umeenda kupulizia tena uhai upya, umeenda kutufufua na kutuinua tena. Baba, tunakushukuru, tunasema ni asante, nasi tunarudisha sifa, utukufu, heshima na adhama ni zako wewe, katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti. Ninawaombea pia wale walioko njiani Bwana, na wale wote ambao wanatamani kufika mahali hapa, ninawaombea Mungu wakapate kibali cha kufika mahali hapa. Baba, naomba kwa wafanyie wepesi, ili Bwana siku moja wapate kufika mahali hapa wakaone matendo yako makuu. Ni katika jina la Yesu nimeomba na kuamini, amen.